Nawaomba muendelee kutuamini, na matarajio yangu kata ya Chiwezi ninatarajia ama ninatamani iwe kata ambayo itaongoza kwa kupiga kura nyingi sana katika jimbo la Tunduma. Katika watu 5965, matarajio yangu watu 5800 mpaka 5900 kwa kata ya Chiwezi wanaweza kujitokeza na kupiga kura, si ndio jamani? Ninafahamu hapa madiwani wameahidi hapa, sijui huyu kaahidi sijui ng'ombe, mwingine magunia ya dagaa. Sasa yule wakati analeta gunia za dagaa tatu, mimi kama mbunge, maana hapa tuangalii kura za ushindi, si zipo kura jamani? Tunaangalia kishindo cha kura. Kwenye serikali za mtaa niligawa ng'ombe kata zote. Mimi nawaahidi hapa, mitaa yote mkishinda hamtakula dagaa, nitatoa ng'ombe kwenye kila mtaa. Mnanielewa hiyo jamani? Na wasiwasi na uwezo wa kifedha wa mbunge wenu, mimi hiyo fedha ninayo na uwezo wa kuhudumia kata nzima na bado nisifilisike. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo nachotaka mjitokeze kupiga kura, ila msipopiga kura za kutosha sileti. Uzuri mimi ni kogo nimenyooka hivi, umeelewa? Narudia tena, nitaleta mkiongoza kura kulingana na idadi mlionayo. Sileti mkipiga kura pungufu chini ya kura 5,000. Tunaelewana jamani? Wewe mzee umeelewa? Mwenyekiti umeelewa? Mmeelewa wote vizuri? Maana niliposema sileti wote mmenyong'onyea. Utapeli mimi naujua, yaani umeelewa? Yaani nyinyi mlikojaa, yaani mlikozaliwa kule na mimi nimezaliwa huko huko. Mlikolala mimi niliamka kitambo. Kwa hiyo hapa tunaweka, wazungu wanasema win-win situation, wote tupate, si ndio jamani? Lakini nawaamini watu wa Chiwezi mtafanya kitu kilicho bora, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mkiahidi mnatekeleza. Sawa jamani? Kata ya Chiwezi ni miongoni mwa kata ambazo tumeleta maendeleo makubwa sana kwenye kipindi cha miaka 5. Hata kata nyingine zote zinatamani kuja kujifunza kwenye kata ya Chiwezi. Kwenye elimu, kata ya Chiwezi ndiyo ina sekondari bora kabisa kuliko maeneo mengine yote, sekondari ya Dr. Samia ambayo ipo hapa Namole, na tunaendelea kuijenga pale, haijaisha. Mnanielewa jamani? Pale haijaisha. Tunaamini kwa kuleta sekondari kubwa hapa tutainua maisha ya watu, tutainua maisha ya kiuchumi ya wananchi wa eneo hili la Namole na Chiwezi kwa ujumla. Kwa hiyo nyinyi mna jukumu moja tu, kuendelea kulinda miundombinu, kwa sababu sisi tutaongeza, maanake tutaongeza idadi ya watu kuja kuishi katika maeneo haya. Sawa jamani? Kwa hiyo hilo tumelifanya, sio hapa tu, tumefanya maeneo mengi. Tumejenga shule mpya 15 ndani ya miaka 5 katika mji wetu wa Tunduma. Tumejenga madarasa 435 ya shule za msingi na sekondari kwa mgawanyo ndani ya kipindi cha miaka mingapi? 5. Nafikiri yale manyanyaso ya zamani nyinyi ni mashuhuda, hakuna mwananchi tumemnyanyasa. Tulikuwa na kituo cha afya kimoja kwa kipindi cha miaka 50 nyuma kabla ya mwaka 2020. Leo mji wa Tunduma una vituo vya afya 6. Moja ya kituo cha afya bora kipo katika eneo lenu hapa, katika eneo la Chiwezi tumejenga kituo cha afya ili kuwapunguzia adha ya kwenda Tunduma. Lakini sasa tumefanya hapa, tumeweka vifaa vya kisasa, lakini tunaendelea kuiboresha pale, hatujaimaliza. Mnanielewa jamani? Na vituo vyote 6 vinafanya kazi.
Sasa haya tumeyafanya ndani ya miaka 5. Kwa tunachoomba mtuongezee tu nafasi. Tumejenga vituo vya afya. Najua hapa mna kituo cha afya bado kina changamoto, tunahitaji kukiongezea majengo, kuongeza watumishi. Hiyo kazi ni kwamba mkishatupa tunajua wapi pa kuanzia. Bahati nzuri mimi pamoja na Sikanyika sio wageni katika halmashauri. Mimi sio mgeni bungeni. Siendi bungeni kujifunza kazi ya ubunge. Naenda bungeni kuendeleza pale nilipoishia. Mnanielewa? Kwa hiyo ninavyoyasema hapa, nina wajibu mmoja tu, kwenda kuyatimiza yale yote ambayo tumeyabakiza kwenye mji wetu wa Tunduma. Kwenye swala la umeme, nyinyi mmeona hakukuwa na umeme, na niliwaambia umeme usipofika katika uchaguzi ujao msinichague. Moja ya ajenda ya sasa ya serikali na ambayo mimi mbunge wenu naenda kuisimamia, serikali imesema inapeleka umeme kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye vitongoji. Lakini hatua ya sasa ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitangaza nchi nzima, umeme sasa tunakwenda kuupeleka kwenye kaya. Yaani kila mwananchi apelekewe nini? Umeme. Alafu wajibu wa serikali itakuwa tukikuletea umeme mpaka kwenye nyumba yako, tunakuwekea luku. Ukiwa unanunua umeme ukikatika, tunakata deni letu. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo mtu atakuwa anakatwa polepole akinunua umeme mpaka anavyomaliza deni lake. Huo ndio mpango mpya wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha kila mwananchi anapata umeme kwenye kaya yake, yani kwenye nyumba yake. Sasa muone ni mipango thabiti ya kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba wananchi wa Chiwezi mfanye hivyo. Ishu ya maji, nafahamu wote mnafahamu ni changamoto ya muda mrefu kwenye mji wetu wa Tunduma, lakini mwaka huu nilimleta waziri wa fedha hapa, nilimleta waziri wa maji, nilileta kampuni ya Kichina inaitwa kampuni ya CCECC ambao tulisaini mkataba wa bilioni 119 na milioni 950 kutoa maji Mto Momba kuyaleta halmashauri ya mji wa Tunduma. Tunajenga tenki lenye ujazo wa lita milioni 20 na mahitaji ya maji kwenye mji wote wa Tunduma ni lita milioni 8. Tutakuwa na ziada ya lita milioni 12. Maji yale tunasambaza kwenye mitaa yote ya mji wa Tunduma mpaka Liumba tutayafikisha maji yale. Mnanielewa? Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo nimeahidi nitaifanya ndani ya miaka 5 na ninawathibitishia itakamilika. Mnanielewa? Nikinyosha kidole itakamilika, sina wasiwasi na hilo. Kwa nyinyi mnachohitaji tu ni kuniunga mkono, kuendelea kutupa imani kwenye hii kazi ili tulete maendeleo makubwa kwa maslahi mapana ya wananchi wa mji wa Tunduma. Sawa jamani? Tutasema mambo mengi. Barabara amelizungumza Mheshimiwa Diwani, tunamalizia daraja la Mto Momba kuunganisha kati ya Chindi kwenda kule makao makuu ya wilaya. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kurekebisha madaraja yote katika hii barabara kutoka Chapwa Chindi yaweze kuwa madaraja imara na yanayopitika muda wote, na hatua inayofuata ni kujenga kwa kiwango cha lami. Tumeshaanza kule katika mji wa Tunduma, tunakuja kwenye miji ya pembezoni, tunataka tuliondoe vumbi ili sasa tukuze maendeleo katika mji wetu wa Namole pamoja na kata yetu nzima ya Chiwezi. Sasa mimi naweza nikasema maneno mengi, lakini mimi ninachowaomba ni imani. Sisi mnatufahamu watu wa kazi. Mimi mnafahamu ni mtu wa kazi, Sikanyika mnamfahamu ni mtu wa kazi, Mama Samia mnamfahamu ni mtu wa kazi. Hatujaja hapa kuuza maneno, tumekuja hapa kuambia yale ambayo tutayatenda katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Kwa umuhimu mkubwa, siku ya tarehe 29 jitokezeni kupiga kura. Hakuna mtu yoyote atakayewafanya chochote. Mmenielewa jamani? Serikali imeimarisha ulinzi na usalama. Wote mnafahamu hapa kwamba uchaguzi ni takwa la nini? La kikatiba. Katiba ya nchi inataka tuwe na uchaguzi kila baada ya miaka 5. Serikali inatekeleza takwa la kisheria Takwa la kikatiba la kuwa na uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kwa hiyo nyinyi amshaneni, nendeni kapige kura. Ukimaliza kupiga kura, rudi nyumbani kwako. Serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama itaendelea kuimarisha doria, usalama katika mji wetu na utulivu, ila pasiwepo na mtu yoyote atakayeweza kuleta fujo ama kufanya vurugu katika mji wetu, si ndio jamani? Wangapi mnasema? Na hapa niulize, nani anakusudia kuleta fujo siku ya tarehe 29? Anyooshe mkono. Unaona kabisa hakuna mtu anayetaka fujo huku, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi niwaombe muendelee kufanya hivyo kwa maslahi mapana ya jimbo letu la Tunduma, kwa maslahi mapana ya nchi yetu Tanzania, kwa maslahi mapana ya ustawi wa taifa letu. Wengi mnafahamu Mwalimu Nyerere alipambania uhuru kwa mazungumzo. Hatuhitaji damu imwagike kwa sababu ya uchaguzi, si ndio jamani eh? Kwa sababu uchaguzi upite, tuendelee kuishi kama ndugu kwa kushirikiana vyama vyote vya siasa bila kujali itikadi zetu. Huo ndio Utanzania. Utanzania ni udugu, Utanzania ni utu. Sawa jamani eh? Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo, mimi niwashukuru sana na ninajua mna upendo mkubwa, lakini sasa niwaulize wangapi wanasema siku ya tarehe 29 watampigia ndugu Sikanyika diwani kuwa diwani wa kata yenu. Si mnafahamu huyu anapigiwa kura ya ndio na ya hapana, si ndio eh? Pale kwenye ukiingia kwenye chumba cha kupigia kura utaona kuna viboksi viwili, utaona sura yake na viboksi viwili. Kiboksi kimoja kimeandikwa kura ya ndio, kiboksi kingine kura ya hapana. Sasa utakuwa hauna akili timamu ukimkuta yuko peke yake afu ukapiga kura ya hapana. Na wewe kidogo tutachunguza akili yako, si ndio jamani? Kwa matarajio yetu, Francis atapigiwa kura kwa 100% ya watu wote watakaopiga kura siku ya tarehe 29. Na wangapi wanasema Simba wa Tunduma, Simba wa Boda, ndugu Silinde anatosha kwa miaka mingine mitano? Ninawashukuru sana. Hivyo vigelegele tu vinatosha kumwangusha adui, si ndio jamani eh? Mimi ahadi yangu kwenu ni kuendelea kuulinda nchi kwa wivu mkubwa. Nitahakikisha miaka mingine mitano ya amani na utulivu mkubwa kama miaka mitano iliyopita katika mji wetu. Na mwisho na kwa umuhimu wa kipekee, ninamwombea kura rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu na mgombea mwenza Dr. Nchimbi. Wangapi wanasema watawapa kura siku ya tarehe 29? Asanteni sana kwa upendo wenu. Mtarajie tu mzigo wa ng'ombe mara baada ya kumaliza kupiga kura.